Uinuke uombe. Uombe. Na ukitaka ndoto mbaya isimame, ombanga saa 6 ya usiku. Amka saa 6, haribu ndoto mbaya. Just one hour ama 30 minutes. Hiyo. Na wakati unaomba hiyo maombi, eh? Wakati unamaliza mahali pale, kumbuka kujifunika kwa damu ya Yesu. Na kabla kujifunika kwa damu ya Yesu, anza kusema, Baba, kwa jina la Yesu, naenda kinyume na mandoto chafu ya kutumwa na kutuma, vunja ndoto chafu. Ndoto za kurudi shule, nimekataa. So utaomba kwa siku moja, mbili, siku tatu, hivi vitu zimeisha. Zimeisha. Kuna vitu vingine si lazima shida nyingine upelekee kuhani. Ni uwe makini ile masaa anafundisha. Maana ile masaa kuhani anafundisha, hapo ndipo huwa anaachilia siri nyingi katika ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Maisha ya wengi ilikuwa tempered in the dream. Usifikirie ndoto ni mchezo. Ndoto ni platform ya life. Ukitekwa kwa ndoto, ukianguka, ukiamuka asubuhi, kimbia kwenye maombi ama anza safari ya maombi, sababu ukianguka katika ndoto imetendeka katika ulimwengu wa kiroho. Sababu kila kitu kabla itendeke kwa hii dunia inatendeka wapi? Wapi? Katika ulimwengu wa kiroho. Mimi siwezi kubali kuishi maisha ambayo unaishi. Nisikie. Unaweza kaangalia kwa yote ya maisha uone nyota ilienda, lakini there is a reason Mungu amekuleta mahali hapa ili upokee mafundisho na uanze kufuta area zako za kiroho, yaani area ya maombi, uanze kufuta. Mambo ya kusikiza neno la Mungu na kurudi tu kwako, yaani kufanya Jumapili iwe ni siku ya kawaida kwa maisha yako. Hiyo wakati imeisha mama, mzee, wakati imeisha, kijana, wakati imeisha, wakati imeisha. This is your time, it's your time. Na usingojee kuhani mwingine akuja kusharpen, niko hapa kusharpen wewe. Niko hapa kusharpen wewe. Unawezaje ingia mahali watu wanakuwa kiroho? Wacha nikwambie siri ya maisha. Wakati unaona hauna pesa, hauendangi kwenye maombi kutafuta pesa. Hauendangi kwenye maombi kutafuta pesa, sababu ile ni wakati maisha yako ya kiroho ilizima, taa yako ya kiroho ilizima, adui akakuja akachukua. So wakati unaona maisha yako iko tempered katika ulimwengu wa kiroho, unapopata kuona, ambia kuhani, activate my spiritual life, niongezea moto ya maombi, niinue mtumishi wa Bwana. So ukiinuliwa na mtumishi wa Bwana, kisha akuingize kwenye uwanja ya vita, ile morning glory tunakujanga mahali hapa, kuna wengi hata mjuangi nini mnafanya, baadaye ndio mnasikia, oh, kumbe nilianguka hapa chini, kumbe unakuta nguo. The same thing imefanyika. Mimi nimeshangaa kwa kumefanyika vipi. Wakati nilikuwa naimba sikuwa najua nilikuwa nafanya. Nimeangalia nikasema, kwani kulienda vipi? I was in the spirit. Kubali tu kuwa mwamini ambaye anatawaliwa na mwili. You lose a lot in this life. You lose a lot in this life. Wacha vile umepoteza nyota ya ndoa, wacha vile watoto umepoteza nyota ya masomo, hata nyota ya afya yako usipochunga itaenda, utakosa hiyo afya. The more unakaa in a comfort zone bila kuinuka na kujitetea, sababu Mungu hawezi inuka kukutetea wewe mpaka uamuke. Nisikize, Mungu hawezi acha mimi niombe nitetee familia yangu, alafu ulale mahali pale Mungu akutetee just in a simple way like that. Kama hujagharamika, no. Our God is a faithful God. Is God of principle. Kama alipale ungoje utetee.
Na kuhani yako kaa mahali pale. Kuna vita ambayo kuhani hawezi kupigia, hawezi kukusaidia, ni wewe unafaa kuamka uanze war in the realm of the spirit. Yule ambaye ameingia mahali hapa na anasikia mafundisho kabisa, huyo kijana hatapotea. Yule mama ambaye ameingia hapa hatapotea. Huyo mzee ambaye ameingia mahali hapa, this is your time. Hata kama walimeza hiyo nyota, itabidi watapike, itabidi watapike hiyo nyota. Kubali kushika moto kama mzazi, na ukishika moto kama mzazi, hiyo moto itaenea kwa watoto wako. Mtu akikuja karibu na wewe, moto inaenea. Unakaa pale kwa kiti, moto inaenea pale kwa kiti. Watu wakikuja kukaa kwa kiti, wanashika moto. Wakienda kule nje, wanaasha moto. Mtu anagusa mtoto wako hivyo, anasema sitaki mtoto wako. Sababu gani? Mtoto wako na moto. Si kwa sababu mtoto anaomba, kwa sababu kuna mzazi kwa nyumba amebeba moto, the fire of the Holy Ghost. Ah, thank you. Fire of the Holy Ghost. Hii ni nyakati hatari sana, nyakati hatari sana. Saa hii dunia hakuna huruma, ati familia yako, ati anaweza kuwa na huruma familia yangu. Nani pale kwa familia ukute wao wenyewe familia, familia kwa familia ndio wanaibana nyota. Nyota nyingi ambazo usiku unakuta kuna maajini pale kwa familia, wanapeleka wapi? Kule baharini. Mtu pale wa familia. Hakuna uaminifu saa hii katika dunia, kama vile upendo ya wengi imezima wakati wa siku za mwisho, ndipo uaminifu ya wengi imezima wakati ile wa siku ya mwisho. Ikiwa mimi nataka niwe safe na vizazi yangu wawe safe, kwa sababu I know kuna mahali mimi nime resharpen katika maisha yangu ya kiroho. Life si pesa, life si mali, life si kujenga, life ni maisha ya kiroho. Ni nini unafaa kutafuta kwanza? Ni pesa ama ni mali ama ni maombi? Ni nini unafaa kutafuta kwanza? Utajiri ya kiroho. Utajiri ya kiroho. Utajiri ya kiroho. Utajiri ya kiroho ndio inafaa itangulie, so that hizo vitu vingine. Wacha nikwambie, kama pesa kwa maisha yako ya kuamini, pesa inafaa kufuata wewe. Hufai kufuata pesa. Hivyo ndio imeandikwa kwa maandiko. Sijui ni maandiko gani unafuata. Na hiyo maandiko, hiyo Mathayo 6 kutoka mstari wa 33 mpaka 34, kivyovyote lazima ufuate hiyo maandiko. Yaani utafute ufalme wa Mungu kwanza na utakatifu wake. Hiyo vingine zinafanyangwa nini? Inafanyangwa nini? Unaenda kutafuta. Unaongezewa. That's why ile masaa wewe umeinuka unasema hutaki kufunga kazi yako tu uende utafute. Wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Kuna siri wewe hujui yenye imejificha kwa Mungu. Kuna mambo huwezi enda kwa kanisa ufundishwe. Mungu anakufundisha in the course of your life in a painful way. Nisikize tu vizuri sana. Hii maisha ukitaka kupelekana na Mungu bamba tu bamba, wewe tajiri na usikosane na Mungu.
Wewe na utajiri yako ujenge manyumba, ujenge mali yako na usikosane na yeye. Ha? Make sure in everything you do, yeye ako mbele. Yaani suko, yani wacha nikwambie, macho ya Mungu anakuangalia. Wewe unaweza fikiria wewe ni mwerevu, unaweza fikiria wewe ni mjanja, lakini huwezi shinda Mungu. Anakuangalia anasema, ah, kajinga kanafanya nini? Sasa hiyo anaona wewe unang'ang'ana na biashara, unang'ang'ana na biashara. Mungu anasema huyu mtu hawezi funga hii kazi hata madakika. Na ile akili ambayo tunakuanga nayo kama waamini ile, sasa nikifunga hii kazi nikienda kanisani nitakuja kukula nini?